Mtangazaji na mtengenezaji wa maudhui wa Clouds Media ameingia na kuwa topiki kubwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii baada ya lile vazi lake ambalo alikuwa amelitinga kule nchini Nigeria wakati wa ndoa ile ya tamaduni ambayo inamhusisha Jux na bidada Priscilla bana. Sasa walimwengu wamekuja juu kweli kweli, kila mmoja akija na maneno yake, kila mmoja akija na habari yake bana. Watu wanamlaumu, wanasema sherehe hii haikutakiwa kuwa unyonge kabisa, huku wengine wakidai kwamba huyu binti inawezekana ameenda kwa nauli ya kulipiwa, kwa hiyo ile tu amekurupushwa ndio maana akaamua kushiriki kwenye hii event. Lakini ukisema uangalie huyu binti kama mavazi yamemuishia, lakini kwa mtu ambaye anamfahamu Naipo ni binti fulani hivi ambaye anapenda sana mambo ya mavazi mavazi sana, kwa hiyo anashiriki hata kwenye matamasha mbalimbali ambayo yanahusu lembo na vitu mbalimbali, lakini safari hii jumba bovu limemwangukia kama lile ambalo lilimwangukia mtangazaji wa Crown Media, bidada anajiita Blessed Tila. Tila naye alimkuta kama hayo, alienda kwenye tukio moja kubwa kweli kweli na nguo ya ajabu. Watu wakaanza kumshambulia, umevaa nguo gani wewe? Hiyo nguo si ya kukaa nayo tu mtaani hiyo. Unaendaje kwenye tamasha na nguo kubwa kama hiyo? Sasa Naipo na yeye safari imemkuta. Mimi ngoja nikakuachie komenti za walimwengu ambazo walikuwa wanaongea kupitia ukurasa wa Clouds baada ya kuposti hiyo video hii ya Naipo akiwa huko nchini Nigeria.